Hizi nyakati za mwisho unakuta tunaishi na mambo yanaenda haraka, mambo yanaenda mbio, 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 mbio sana. Yaani kwa kila ambayo mtu anatenda, kwa kila ambayo mtu anatimiza, kwa kila ambayo mtu ananena, kwa kila ambayo mtu anachagua, kwa kila ambayo mtu anamchagua. Yaani unakuta mambo matokeo yanatokea haraka haraka, tofauti tofauti kwa njia tofauti tofauti. Yaani hata saizi, yaani mtu anapokubali maisha yake iwe kwa mwelekeo wa aina tofauti, uongozaji tofauti, unakuta wakati ambapo mtu anachagua mwelekeo na uendeaji ya njia tofauti, unakuta yaani matokeo haikawii sana. Uwazi haikawii sana. Unajua kuna wakati ambapo mtu alikuwanga tu anatenda dhambi. Yaani tuseme mtu anaweza kuwa anaishi kwao, alafu akishatenda dhambi kwao, anatorokea nchi ingine. Anatorokea nchi ingine, anaenda kuishi huko. Ila saizi, mtu akitenda dhambi kwao, akitorokea nchi ingine, unakuta hiyo tu uwepo bado inamfuata. Hiyo uwepo bado inaandamana na yeye. Hiyo uwepo bado inatembea na yeye. Juu saizi yani kuna ile uwazi, yani sijui niwaelezee aje, ila najua kwa uchache najua tu kuna tu yule ambaye ameelewa yenye najaribu kueleza. Unakuta hata mtu akitenda mema, mtu akitenda mema huko hivyo kwao, akienda ng'ambo ingine, unakuta hiyo uwepo ya mema inamfuata, inamfuata. Unajua saizi ni uwazi wa mema katika maisha yetu, uwazi wa mabaya katika maisha yetu. Sasa mtu kila achaguayo penye yako, ndio sasa unakuta anatembea nayo. Unakuta kuna watu wengine wanaishi kwa uelewa ya uwepo tofauti pia. Unajua wakati mwingine tunakaa kwa manyumbani hivi, unakuta neno la Mungu linasema, tuheshimu wazazi wetu, tupende jirani zetu kama sisi tunavyojipenda. Na unakuta kuna mambo mingi sana ambayo inatokea, na kwa hiyo kutokea ambayo inatokea, kuna ile ambayo watu wengine husema, oh, ati hanipendi, hanitaki, hampendi, hamtaki, kuna ile ambayo inatokea sababu ya hiyo. Unaweza kuta hawezi kukupenda kwa sababu ya wivu, hawezi kukupenda kwa sababu ya, lakini ni mingi ya wivu. Kwa maana mtu mwenye wivu, unakuta maisha yako ikianza kutokea kwa uzuri na kunawiri, unakuta kuna ule ambaye hako na wivu, wivu ndo inaharibu sana mambo mingi sana. So unaweza kuta wengi hawapendwi, hawataki kwa sababu ya wivu. Kama si wivu, unakuta, lakini sana wivu, siwezi sema mambo ingine. Sasa unakuta elimu ya Mungu, elimu ya Mungu na mafundisho ya Mungu, vile ambavyo yanatufundisha, hata hao kwa hao majirani wenyewe hao, tukae kwa amani, tukae kwa upendo, tukae kwa umoja. Sasa unakuta hizi nyakati ambazo tuko kwa hii nyakati za mwisho mwisho hivi, unaona kukaa kwa umoja, kukaa kwa upendo, inaleta mazao haraka, inaleta mema haraka. Na wakati ambapo inatokea, watu hawakai kwa umoja, watu hawakai kwa upendo, unakuta haraka, mambo inaharibika haraka. Unakuta kuna mwenye alikuwa kupitia yeye avuke mpaka mahali fulani, lakini unakuta hii ambayo mtu wamekuwa kukosa umoja, kukosa upendo. Sasa unakuta haezi vuka hiyo mpaka akaenda ng'ambo ingine. Kwa sababu, yani wivu ilipoingilia katikati, ilileta mpaka ambayo mtu alipofunguka macho kuona huyu hanitakii mazuri, akakaa mbali na yeye. Sasa usaidizi ya umoja, upendo, unajua undugu, undugu ni umoja, undugu ni upendo, undugu ni muunganiko, hiyo ndio undugu. Alafu unakuta sasa wakati ambapo watu wanatenda mambo tofauti unakuta ni mtawanyiko, ni mtawanyiko ambayo haina undugu. Mtu rafiki yako anaweza kuwa na undugu, undugu umoja na wewe. Ila unakuta kwa uwazi ya matendo ya mtu kwa mtu, saizi mtu anaweza tenda kitu, anaweza nena kitu, lakini wazi wake inaeleweka haraka sana. Ndio maana mara nyingi, yani unakuta saizi kunena inakuwa kwa kunena tofauti, ila kuna ile msisitizo wa neno la Mungu. Neno la Mungu kukua kwa umoja. Sasa unakuta kwa hii vile ambavyo dunia inaenda mbio, vile dunia inaenda mbio, vile ni nyakati zetu za mwisho. Sasa unakuta hii ndio wakati ambao tuko tu nayo kukuwa na uelewa. Uelewa wa neno la Mungu vile ambavyo alikusudia tuwe tunapoishi duniani, alitukusudia tuwe tunavyoishi duniani. Uelewa wa undugu, uelewa wa amani, uelewa wa furaha, maana alijua hayo yote yako na faida kwa maisha yetu. Hayo yote yako na uzuri izaayo uwezo kwa maisha yetu katika njia tofauti tofauti. Unajua mtu anaweza kuwa na siri ndani ya moyo wake, lakini saizi si nyakati za kuweka siri. Mtu siku hizi, yeah. Mtu siku hizi haweki siri kama zamani. Zamani watu walikuwa wanaishi na masiri, wanaishi na masiri. Lakini saizi mtu ataweka siri. Mtu anateseka, anasema, ai, mimi nateseka hapa siezani napo, ashaenda. Alafu sasa nakuta, yani mambo inafanyika mbio, yani kuna ile kustahimili watu walikuwa wanastahimili kitambo. Ni kama familia zetu za zamani, unaweza kuta kuna wale ambao walikuwa wako katika uelewa wa msingi, uelewa wa msingi tofauti. Sasa unakuta yaliyokuwa yanatokea kwa hiyo uelewa ya hiyo msingi tofauti, ikiwa ilikuwa inaangamiza na kutesa watu, walikuwa na uelewa ya hiyo msingi na hiyo uelewa. Lakini saizi tuko kwa uelewa ya msingi pia tofauti. Unakuta ni wengi ambao hiyo msingi na uelewa tofauti ikiwa iko na uwepo ya magumu, ya mateso, ya machozi, ya machungu, unakuta hakuna ile kustahimili na kuvumilia hiyo msingi, hiyo uelewa. Sasa na mengi zaidi, tutazidi kujifunza mengi zaidi, zaidi, zaidi sana, tukazidi kupata uelewa ya ambayo neno la Mungu aliweka kwa maisha yetu, kwa matendo yetu tunayotenda kwa maisha yetu juu ya umoja ya undugu. Undugu ni anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa dada, anaweza kuwa ndugu, anaweza kuwa yeyote yule. Maana jirani ni kumpenda kama unavyojipenda. Unakuta ukipenda mtu kuna yale mambo hauwezi mfanyia kwa maisha yako. Ukikuwa na ile upendo ya kutoka moyoni, kuna ile umoja ambayo huwa mtu anataka kutengeneza. Kuna ile furaha ambayo mtu huwa anataka kutengeneza. Kuna ile successful ambayo mtu huwa anataka ikuwe muunganiko ya uzaano. Yaani tu mahali pa kwetu panazingirwa tu na uzuri fulani hapo hivyo yenye yani ni raha sana. Nasikia tu ni raha sana na furaha sana, maana mtu tu ambaye huwa anaelewa mambo ingine ndio sasa huwa anaweza elewa ako ka feeling kazuri, yani he, zamani. Okay. Sasa kuna mambo mingi, hata nimesahau tulikuwa tunafunga, kumbe tena nilianza kuendelea jamani. Mungu ni mwema, ila tuko kwa nyakati za mwisho kweli, na kwa kila ambayo mtu anatenda haikawii kuleta matunda yake. Yaani leo unaweza kaa na mtu, mnaweza furahia, mnaweza cheka, na hiyo ikiendelea hivyo inafunua uzuri na inaleta mazao ya yaletayo mema katika maisha yetu popote pale. Ni wakati wa kuelewa umoja ni nini, kutenda mema ni nini, na saizi unakuta yani mioyo kwa kila itendayo, itimizayo, itokeayo kwa kinywa na kwa matendo. Unakuta sasa inatokea kukuwa na uwepo wa kila msingi ya uelewa tofauti. Mimi ninaelewa haya, kuna mwingine anaelewa tofauti sana pia na mimi. Ila yote unaweza kuta ndani unapata ya kukusaidia.